Sana. Sidhani jambo dogo hili, ni kubwa sana. Na sisi hii ndio kazi yetu, na ni katika mambo ambayo tuliyatamani muda mrefu na sasa yanafanyika. Kulikuwa na semina za kawaida za wanafunzi wanaosoma dini, alhamdulillah zinafanyika, hizi zinaendelea tu. Zimekuwa ni kawaida sasa. Na kuna semina za wanafunzi wa vyuo nazo sasa hizi zimekuwa kawaida. Sasa aina mpya semina hii ni aina mpya ya wanataaluma. Kwa hiyo mufajaat bwana, haya mambo tulikuwa tunayatamani. Kwa hiyo tunazidi kuvunja rekodi, yani rekodi zetu tunazivunja, tunazidi mnahitaji rekodi yako alafu unaivunja. Wewe umeweka rekodi alafu unaivunja ile rekodi yako, sio mwingine anavunja, wewe unaivunja. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Sisi ambao tunajua historia hizi semina, alhamdulillah. Kwa hiyo nawashukuru sana Markaz Sheikhul Islam ikiongozwa na shekhe wetu kaka yangu Al-Akh Abdul Fadhl Qasim Mafuta. Huyu ni shekhe wangu mimi, kaka yangu na ni shekhe wangu. Pale akasema si PhD, acheni hivi vitu, hivi vitu acheni navyo. Yeye ni shekhe wangu kabisa kabisa. Yeye ametangulia kusoma. Katika mambo ya ajabu, mimi na Sheikh Abdul Fadhl tulikutana mwaka 95 Kisauni. Lakini mimi mdogo, mtoto mdogo anahifadhi Qur'an, alafu yeye anasoma dini. Mimi ni kijana anasoma dini. Mimi nahifadhi Qur'an. Alafu tukaja tukakutana Jamia Islamia. Sio tukakutana, tulikubalia mwaka mmoja tukaenda mwaka mmoja. Lakini yeye kaenda kuanza kulia, mimi nikaanza thanawi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunatoka mbali na tumeanza dawa pamoja na ndugu wengine kina Sheikh Mujahid, kina Sheikh Riyadh na wengine wa Abu Ahmad Muhammad Mafuta. Tumeanza mbali. Hizi daura tukiwaambia asili yake mtacheka. Tulianza daura mwaka 2006 kwa kuchangishana sisi wanafunzi wa Jamia riali 100, tulikuwa tunane. Riali 100. Tulipata sisi shilingi ngapi za Kitanzania? Riali 100 kipindi kile tunane tulipata kama dola 200 hivi. Tukasema hii dola 200 tutapiga midhakira kopi, tutapika chai siku tatu. Na kweli bwana, daura ilikuwa kipindi kile daura ni za mahizbi, na daura za mahizbi unalipwa. Sasa sisi utamlipa nani dola 200 tumechanga? Nani atakuja? Tulikuwa tuna wasiwasi bwana. Lakini ajibu bwana, watu wakaja. Watu wakaja karibia watu 80. Daura ya kwanza. Lakini sasa hivi angalia, umma. Ni khairi kubwa. Wallahi ni khairi kubwa. Usifanye mchezo, tunatoka mbali. Hii daura hii ingekuwa daura ya kawaida ya wanafunzi wa kawaida wanaosoma dini, nisingeshangaa. Lakini daura ya wanataaluma, manake zile daura za wanafunzi wanaosoma dini tukiitisha hapa, huu msikiti ni mara 5. Alisa kadhalika. Pale Omar tukiitisha pale, si mnaona? Na Omar ile ikijaa vizuri ile watu zaidi ya 3000 wanakaa. Kwa hiyo hii ni khair. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, sisi tunatoka mbali na hili jambo mlilofanya ni kubwa, na kuna watu hapa nimeambiwa wanatoka mbali mpaka Kibondo. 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 Kibondo ni wilaya katika wilaya za Kigoma. Tulitembelea mwaka wako wapi Kibondo? Hebu nyosha kidole. Please, naomba kama mpo. Nakuomba sana, baada ya swala tuonane. Mwaka 2021 tulikuja, kulikuwepo? Au wewe ulienda kufanya kazi kule? 2021 kuna misikiti miwili ya kisalafi kule. Si ndio? Ule wa kwanza kabisa tunaenda kufungua sisi mwaka 21. 20 au 21 wa kwanza wa miti miti ule wa matofali ya kawaida. Kule chini kwenye mashamba mashamba kule. Kibondo.
Allah awabariki sana. Umekuja kwenye semina tu? Umekuja kwenye semina tu au una habari zingine? Kwenye semina tu? Allahu Akbar. Kibondo. Shehe ni mbali ujue. Sema sasa hivi kwa sababu nadhani wameweka lami. Imeisha. Lakini kipindi tulipoenda sisi acha kabisa. Allah akubariki sana.